Wala hakuna sampuli yoyote kwamba huu Uislamu utawatwa baada ya kuwa mtumi bila kupatikana watu ambao wamechaguliwa kwa nafsi. Si kila wote watapewa uimamu, wale madhalimu hawapewi uimamu, ni the chosen one. Na ni lazima uamini uimamu kama Muislamu. Ukiwa utaamini hakuna uimamu pia ni tatizo. Baada ya kuzaliwa akawa kama imam akijibu maswali akiwa mdogo, ndio pale husema karimun min auladil kiram, anta karimun min auladil siyun. Kwa hakuna mtu cunning, very treasury kama huyu mama. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, qul la as'alukum alayhim ajran illa al-mawaddatan fil qurba. Mashekhe zetu ambao wako mbele zetu hapa, masada, maustadh, muuminin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku aliyepata shahada imamu wa tisa katika maimamu wa Kiislamu 12, Muhammad al-Jawad bin Ali Ridha bin Musa bin Jaafar bin Ali Hussein Zain al-Abidin bin Hussein bin Ali bin Fatima az-Zahra binti Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika akida ya Kiislamu kuna mambo ni lazima uamini. Mathalan, huwezi kuwa Muislamu bila kuamini nubuwa, na uelewe na kusoma lazima ya Mwenyezi Mungu ama kuwajibika kwamba kumleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu tabana hana lazima ya kitu, lakini umuhimu kwa kwetu sisi. Na halikadhalika uimamu, na uimamu watembea katika sehemu tatu. Uimamu lazima ipatikane nas, hawezi mtu kudai uimamu bila nas. Utakuwa labda ni uimamu kama msikitini kama mwingine, ama wa mtu kujitakia. Kwa hivyo katika sharti la kwanza kupatikana uimamu lazima kupatikane nas. Kwa hivyo uimamu, imamu yataguliwa na Mwenyezi Mungu, hataguliwi na watu. Kitu cha pili, imamu lazima awe maasum. Hawezekani kupatikana imamu ambao si maasum. Kwa hivyo nasi yateremka kuthibitisha isma ya ule imamu ambao atakuwa ametaguliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume atakaye kusema huyu ndio imamu. Kwa hivyo halikadhalika ni nasi. Imam lazima awe knowledgeable, lazima awe na elimu, na si kwamba awe na elimu ya fikihi tu, awe na elimu kamili, awe na elimu ya siasa, awe na elimu ya maarifatullah, awe na elimu namna gani ataishi na watu, namna gani atakuwa na prediction za kuweza kuishi. Sasa tukielewa haya ndio utakuja kuelewa kwa nini sisi kama Waislamu twadai maimamu 12 kwamba ndio wale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alokuja kutuwatia baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna namna wala hakuna sampuli yoyote kwamba huu Uislamu utawatwa baada ya kuwa mtume bila kupatikana watu ambao wamechaguliwa kwa nasi, ambao ni maasum, ambao wana ilmu. Kinyume na nyongozi zetu hizi, tuweza kutaguliwa gavana kama hana elimu ya chochote, mtu akataguliwa jambo lingine akawa hafai kuweza kulifanya lile jambo, ama mtu akawa rais lakini akawa si mwana uchumi, akawa soma jambo fulani. Ni kinyume na uimamu. Uimamu lazima utembee katika hizo nguzo tatu, na ni lazima uamini uimamu kama Muislamu. Ukiwa utaamini hakuna uimamu, pia ni tatizo katika akida yako, kwa sababu utakosa uongozi ambao uliowatiwa na Bwana Mtume, na utakuja kuingia katika matatizo kwa sababu ya kumkosa ule imamu. Muhammad al-Jawad alikuwa na majina mawili kama kunia zake ama laqab zake, akiitwa Jawad, akaitwa Nataqi. Jawad kwa maana alikuwa ni karimu, very generous. Ndio pale husema karimun min auladil kiram, anta karimun min auladil kiram. Tukisoma kwenye ziara tukisema maneno hayo, kwa sababu atokana ni min auladil kiram. Kisha Taqi alikuwa ni mcha Mungu. Tukimweleza Imam Jawad lazima tumweleze kidogo babake Imam Ali Ridha, na lazima tumweleze Maamun na Mutasim, kwa sababu Imam Jawad aliishi na Maamun akaishi na Mutasim. Halikadhalika Imam Ali Ridha aliishi na hawa wote wawili, na hawa ni katika dola za Abasiyun, Abbasid wenyewe wazungu waita hivyo. Ilikuwa ile dola ya Muawiya Amawiyun, afwan, imeshatoka imeingia dola hii, ambao hawa walikuwa ni makazins za hawa katika tarikhi wakiitwa Alawiyin ama Alawid kwa lugha nyingine. Wakati Imam Ali Ridha alayhi salam alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume, kinyume na maimamu wengine, na ni Imam Jawad. Na mpaka akifika miaka 45 46 bado hajapata mtoto. Kukaanza maneno na shaka, vipi, mbona huna mtoto wewe? Sina. Vipi wewe huna mtoto? Mwenyezi Mungu hajajalia nipate mtoto, lakini atamleta mtoto kwa wakati wake. Mpaka wale the closest wakamwambia ni vipi? Akasema la, nishabashiriwa na jina lake ni Muhammad na kunia yake ni Aba Jaafar. Na alimbashiri mtoto huyu nani? Ni Imamu Musa al-Kadhim. Asema atakuja katika wajukuu zangu, na akambashiria mpaka mamake atakuwa nani. Imam Ali Ridha alayhi salam alipofika miaka 46 akamzaa Muhammad al-Jawad. Alipomzaa Muhammad al-Jawad, ndugu yake Imam Ali Ridha akiitwa Abu Jaafar pia, mtoto wa Imam Musa al-Kadhim, hakufurahi kwa sababu alikuwa imani yake hatozaa huyu, na yeye ndo ndugu yake Ali Ridha, yeye atachukua ile nafasi. Ndio katika aya uliotangulia kuisoma Sheikh wetu Fadhila Sheikh Ali Athman Akbar ulimalizia la yanalu ahda dhalimin, la yanalu ahdi dhalimin, si kila wote watapewa uimamu, wale madhalimu hawapewi uimamu, ni the chosen one. Ndio twaja kwa sababu ni nas, kasema ni nasi Mwenyezi Mungu ameikata pale, si kila mtu atakuwa. Hata sisi mara nyingi Sheikh wangu Sheikh Dumila ama Sheikh wetu kwa ujumla wakutuambia sharifu ni afanyao mazuri, ni yule ambao yake yamelekeana na wale mababu zake, dhuria mwema. Lakini ikiwa wewe sharifu na huna hamu kufanya mazuri, basi utakuwa humo. Ikiwa ukifanya mazuri utapata mawili, basi na ukifanya maovu pia utapata mawili. Yaani ile la yanalu ahadi dhalimin. Baada ya kuzaliwa akawa kama imam akijibu maswali, Akiwa mdogo akawa ni hodari, na alipofika miaka 8 babake akafa, Imam Ali Ridha. Sasa pia kukawa kuna shaka, huyu Abu Jafar ndugu yake Ali Ridha alitengeza habari mpaka kusema kwamba huyu si mtoto wa Ali Ridha, ili kumkosesha tu ile uimamu. Akanambia, lakini kwa sababu uimamu ni nafsi, huwezi kuupinga, huwezi kuupinga, toka fanya nini, utabaki. Ndio Bibi Zainab alayhi salam akamwambia Yazid, kwenda mbio sana kutumaliza ili tupotee katika majina yetu, lakini tutabaki ila yaumil qiyama. Nyinyi mutapotea mpaka mtakuwa hamujulikani mumezikwa wapi. Usishindane na uimamu na usifanye dhihaka na uimamu, kwa sababu uimamu ni nafsi, uimamu ni isma, uimamu ni ilmu, zitu ambazo ni muhimu kwa kiongozi wowote kuwa nazo, na hapa amepewa na Mwenyezi Mungu. Mamake Imam Jawad alikuwa ni katika kizazi cha kutoka Masri. Majina yake mmoja wakimwita Sabika, jina lingine Khaizarun. Na Imam Musa Jaafar alimtabiri huyu mwanamke, asema katika wanawake wacha Mungu, na asili yake huyu mwanamke yuarudi mpaka kwa Maria al-Qibtiyya, mke wa Bwana Mtume aliyemzalia Ibrahim, akafa. Kwa hivyo Imam Jawad mamake yuarudi mpaka kwa hababa yake ambao ni Maria al-Qibtiyya. Hii yaonesha vipi maimamu zile mbegu zao zapelekwa mahali ili zitoe maimamu. Hata sisi masharifu pengine tukiwa tuko pamoja husema yatibu far'u ma tabat usul, manake yani kwamba ni mbegu ambazo zimewekwa pahali ambapo kwenye ardhi ambapo kutatoka kitu kizuri. Baada ya kufika miaka 8 akamtangaza rasmi babake kusema kwamba kabla hajafa Maamun akamtilia sumu Ali Ridha alayhi salam akafa. Maamun ni aliyochukua uongoza kwa Haruna Rashid. Alikuwa na ndugu yake akiitwa Alamin. Huyu Alamin alikuwa akimsumbua sana huyu Maamun, na katika watawala wa Abbasiyun kwa hakuna mtu cunning, very treachery kama huyu Maamun. Alikuwa ni mtu very diplomatic, yani kama mfano wa Muawiya katika uhodari wake. Baada ya kumuua huyu, akaja na nidhamu ya kutaka kumcompromise Imam Ali Ridha. Najaribu kurudi nyuma ndio utamuelewa zaidi Imam Ali Jawad kwa hivi, kwa sababu tarikhi yake alipata uongozi akiwa ni kijana sana. Kwa hivyo ile khalfia ya babake ilikuwa ni muhimu sana. Maamun alifanya mpango akamuita Imam Ali Ridha kumwambia, wewe utakuwa ni deputy wangu. Na tarikhi ni muhimu sana, hasa maimamu. Washukuru sana John Weni kwa kazi nzuri mnaifanya. Hizi munasabati ni vitu muhimu sana. Wengi katika sisi hatujui tarikhi za ama hayati za maimamu. Akawa kwa sababu mwingine mashekhi watatueleza siku tutakao kuuliza kwa nini Imam Ali Ridha kukubali kuwa deputy wa nani? Wa Maamun, na Maamun ni dhalim. Batatupa majawabu siku nyingine, lakini mimi politically ni kwamba Imam Ali Ridha ni maasum, na hali zilivyokuwa ziko bado alikuwa na ahadi ya kutaka kuihifadhi dini ya babu yake, na katika kuhifadhi Lazima tamngine ufanye tanazul bila kutoka nje, kwa sababu hakutoka nje ya mipango yake, alibaki pale pale alipo, lakini huku akipeleka dini na yeye akiwa katika nini, palace ya nani? Ya Maamun. Na alijua kwamba Maamun amelifanya hili kwa sababu Maamun alipomweka Imam Ali Ridha kwa deputy, alipata nafasi kuitawala Baghdad, alipata nafasi kuitawala Yamani, kwa sababu alikuwa hana upinzani kulingana na yeye. Lakini sasa maimamu walikuwa na nafasi ya kuisomesha dini sasa. Kwa hivyo na yeye alikuwa hafanyi fujo, akiisomesha ile dini. Dini yaja. You are prepared. Amprepare imamu wa 12 vipi atakuja kuzihifadhi hadithi, kuzihifadhi munajat, kwa sababu tukumbukeni hadithi zilichomwa tu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Kwa sababu ilikuwa lazima zihifadhike. Sasa kuzihifadhika lazima kupatikane tanazul, lazima kupatikane uhodari. Wale ndio nikisema kwamba hawa ni maimamu na elimu yao ilikuwa si na elimu wa kimoya tu. La, kwa hivyo lile alolifanya yeye ni kwamba Bwana Mtume na Mungu yuko radhi nalo. Baada muda fulani Maamun akamuua Alamini ndugu yake, akawa hana tena matatizo, akarudi akamtilia sumu akamuua Imam Ali Ridha. Imam Jawad tayari yuko ana miaka 8. Maamun hajapata vizuri kwamba nani ambao atakuwa baada Imam Ali Ridha. Kama tabia za Kiarabu wapenda sana kuinda. Imam Jawad alipokuwa akiteza na watoto wake na ndugu zake ama na wendani wake wadogo, alipokuwa yuaja Maamun, kwa sababu ya makri zao watoto wote wakakimbia kwenye ile barabara. Imam Jawad akabaki pale. Alipobaki, alipokuja huyu akamwambia, wewe mbona hukukimbia? Wendani wako wamekimbia. Akamwambia, mimi sioni sababu ya kukimbia, kwa sababu barabara ni kubwa ya kutosha wewe kupita, nikimbie nini mimi? Na mimi imani yangu yanipa wewe, huwezi kumdhulumu mtu ambaye hakufanya makosa, na mimi sikufanya makosa yote. Pengine wale waliokimbia wamekufanya wewe makosa, mimi sina makosa. Wewe waitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Muhammad bin Ali. Hakwenda mbele, akabaki Muhammad bin Ali. Yule akaendelea akasema, huyu kijana mimi amenifurahisha sana, anaonyesha ni mtu ana akili. Wakati Imam Ali Ridha alayhi salam alipokuwa ameitwa na Maamun akamuaga Imam Jawad, Imam Jawad alikaa chini ya mtanga, shukran, akatukua mtanga wake akautia kwenye kichwa, kufanya. Akamwambia, mwanangu, mbona ufanya hivyo? Akasema, yatima, mtoto yatima hufanya hivi, maanake wewe ndio kuuawa huko. Alipokuwa amemwita tena, kwa hivyo mimi nitakuwa yatima, wewe unakokwenda unaenda kufanya nini? Hii ndio tunasema maimamu, hii ndio isma. Ndugu zetu mwingine watuelewa vibaya. Hizi si position za kutaguliwa nani anashindwa nani akashinda. Ni nafsi mpaka waelewe na kwamba kwa nini tunasema ni nafsi maimamu na kwa nini tunasema maimamu 12. Baada ya hapo Maamun akawa amekufa, Mu'tasim akachukua utawala, mtoto wa Maamun. Sasa wakati Imam Jawad ashaanza kuwa mkubwa, akamuita Imam Jawad. Katika kumuita akawa wamuuliza maswali tofauti tofauti na akiyajibu yale maswali. Wakaja mashekhe karibu 900, akajibu maswali yote. Maamun akapendezwa sana, Al-Mu'tasim akapendezwa sana na uhodari na knowledge alokuwa nayo Imam Jawad alayhi salam. Muhammad wa ali Muhammadin salawat. Katika moja swali aliloliuliza kwamba mtu amevaa haram kisha akaenda kuinda, hukumu yake itakuwa ni nini? Imam Jawad alayhi salam, na kulikuwa kuna wanazuoni karibu 900, tarikhi ndio inavyosema. Imam Jawad akamuuliza Yahya bin Aktham, ndio aliuliza swali hili, alikuwa katika wanachuoni wakubwa. Akamwambia yule alikwenda kuinda aliinda ndani ya haram ama nje ya haram? Kwa sababu yeye asema ameinda akiwa amevaa haram, ile nguo, alikuwa muhrim yani kwa lugha. Sasa akamwambia alifanya vile akiwa ndani ya Alkaaba, yani katika haram ama nje ya haram, kwa sababu amwambia swali lako wewe si kamili, siwezi kulijibu mpaka wewe jibu haya maswali haya ndio nitakujibu swali lako. Je, ule muhrim alikuwa yajua sharia ama hajui sharia? Alipofanya yale makosa alikuwa ajua sharia ama hajui sharia? Je, ule muhrim alifanya kwa kusudi hili ama si kwa kusudi? Je, huyu makosa huyu aliyofanya amezoea kufanya makosa haya ama mwanzo kufanya? Huyu aliyofanya makosa haya alikuwa ni mtumwa, alikuwa ni mtu hur? Ule kile alichokiinda kilikuwa nyuni ama ni mnyama? Kilikuwa kikubwa ama kitoto? Aliinda usiku ama usubuhi? Mwenye kuinda alikuwa ni baligh ama alikuwa si baligh? Je, mwenye kuinda ashawahi kutubia ama hajawahi? Is he repentant, yani ametubia? Je, ile ihramu yake alikuwa vaa alikuwa afanyia umra ama haji? Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Ndio akisema dhukul ilma dhakka. Sisi tukilishwa elimu, yani maimamu 12, ni kama mfano wa nyuni akimlisha kinda lake. Ukiwa waangalia documentary hii ni midomo keti namna hii, kwa sababu ya taabu, huwa ule mama hataki hata tembe moja isuketini, zote zingie kwenye ule mdomo. Ndivyo hawa walipokuwa wakilishwa, kwa sababu ni maasumin. Mu'tasim akawa ampendezwa sana, na yako mengi ambayo alikuwa akiyajibu, lakini kwa kutunga wakati na tuteremke pia katika sehemu nyingine, akapendelea kwamba Imam Jawad alayhi salam amuoe mtoto wake ambao ni Ummul Fadhil. Hii ni ndoa ni kama ile pia katika marafiki zangu, mashaka zangu, namuona wako pale Fahad Bahero, mwanasiasa pia yeye. Kulikuwa kuna kitu chaitwa unity of purpose, wewe utakielewa zaidi. Kuna watu huungana kwa lengo fulani tu, akaona kwa sababu sisi pia, kwa sababu wao wadai, kwa sababu wao pia wadai ni Banu Hashim, sio kina Abbasiyun ni Banu Hashim, si ni Ali Abbas, ili na sisi tupate mtu katika haya maimamu 12. Kwa nini hatumwezi huyu Imam Jawadi mtoto wetu azae? Akizasi atakuwa ni imamu. Lakini wao kitu kimoja ambacho hakikuelewa, si watoto wengi watakaokuzaa, ni yule aliyetakuliwa na Mungu ndo atakayekuwa imamu, si mapendeleo yako wewe, ni nafsi. Akamuoza mtoto wake ambao akiitwa Umm Fadhil, lakini hakujua kwamba Imam Jawad pia alikuwa na mke mwingine ambao babu yake katika babu zake ni Ammar bin Yasir, ambao huyu ndiye aliyemzaa, ndiye mamake Ali al-Hadi. Na utaona maimamu katika vitu ambavyo katusome, angalia vipi Ahlul Bait hawa, mtu ameoa Masri, Mtu amuoa Moroko, maanake sabika Masri ilikuwa ni kubwa, mpaka Sudan ilikuwa ni Masri, mtu wote naye alikuwa ni Masri. Na wanaposema usabika aliolewa na Ali Ridha alikuwa ni mrefu na alikuwa ni mweusi. Tarikhi yasema hivyo, na ndio hizi ni features za watu. Mimi sipendelei watu wakizungumza kwamba maimamu waliowazia kazi, walioa katika watu ambao ni wacha Mungu na walitabiriwa wale watu kuoa. Akamuoza yule Mu'tasim, akamuoza huyu mtoto wake ili apate. Sasa baada ya muda akawa hazai yule, hakuzaa. Ukapatikana habari kwamba huyu ana mke mwingine na ashazaa naye. Sasa wivu ukaanza na yale malengo yakawa hayakutimia. Tukirudi nyuma kidogo tu, wakati akizaliwa Imam Jawad, babake alifurahi sana Imam Ali Ridha, na akasema huyu ni baraka ya Ahli albayt. Akaulizwa kwa nini asiwe Imam Ali ndio baraka? Akasema la, baraka ya Ahli albayt amekuja wakati wa kutengeneza njia ya imamu wa 12. Huyu ndio atakayekuwa na munajati nyingi, na utaona katika zile dua zake baada ya Imamu Zainul Abidin ni Imam Jawad Muhammad bin Ali al-Jawad. Asema na amekuja wakati hawa wako busy sana katika kutawala sehemu nyingine, nitapata nafasi sana mimi ya kufanyaje, ya kumwendeleza na kumuunda katika yale malengo yetu sisi ambayo ya kukataza maovu na kuamrisha mema, kwa sababu hizi ndio ndia mbili za mitume na maimamu, hawana zaidi ya hiyo. Nabii Isa, Nabii Idris, wote walikuja ni hivyo hivyo, kukataza maovu na kuamrisha mema, na ndivyo maimamu utaona wote walikuwa wana hivyo. Kila mtu alikuwa na challenge zake, lakini wote walikuwa namna hiyo. Katika vitu alivyovifanya, aliandika vitabu, kimoja kikiitwa Masail al-Ijtihad katika taklid. Aliandika vitabu kama hivyo, akavipeleka Madina, na akiwaambia watu wa Madina kwamba naweza nisirudi tena. Kwa hivyo aliweza kutengeneza vitu ambavyo leo vitu vingi sisi twaweza kuzitumia kama masala ya taklidi. Hizi zote aliweza kuziweka, akazipanua vizuri wakati wake, aliweza kupata nafasi kama hiyo. Mu'tasim baada ya kukasirika kwamba malengo yake hayakuwa, alitangaza, alideclare kwamba Mashia ni makafiri, lakini alisahau kwamba yeye Mu'tasim amemuoza yule kafiri binti yake. Na hizi ndizo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa akituwekea sisi kwamba yale yakitoka ni kama hatutaki kutoka nje ya mada, ni kama kuambiwa sisi kama tunatukana masahaba mfano. Lakini leo samahallah, Abi Talib, fadhila zote za Uislamu na kumlea Bwana Mtume, watu wamuita kafiri. Ikiwa tunataka kusema uko sahaba zaidi ya Abu Talib, yuko sahaba zaidi ya Abu Talib, yuko kweli, lakini ni kwa sababu ya kusahau. Watu usahau, wakitaka kutukana watu usahau yale yao walionayo ama yale makosa wanayoyafanya. Wakati mmoja alipokuwa amekasirika sana, kama tabia zao za kulewa, akalewa Mu'tasim, akatoka na jeshi mpaka nyumbani kwa Imam Jawad alayhi salam. Mke wake uko pale Umm Fadhil na ndugu yake Umm Fadhil, wakampiga vibaya sana mpaka wakamjeruhi. Akatoka akijua kwamba ashamuua. Umm Fadhil kutaka kuleta watu ili wamtoe, Imam Jawad akainuka bila kuonekana, yani hata mkwaruzo wowote. Akamwita babake alipokuja, akamwambia, Nimekupiga nikutaka kukuumiza, mbona uko salama? Akatia mkono katika shati lake akatoa hirzi ya Bibi Fatima alayha salam. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Salli ala Muhammad wa
Akasema hii tumeirithi tangu kwa baba yetu mpaka imefika hapa. Akamwambia nipa na mimi, akamtukulia naye akafanyaje? Akampa. Angalia isma, angalia ni watu maasumu. Mimi leo ukinifanya makosa, ukija nitasema huyu bwana msimpe nafasi, alifanya kadhaa kadhaa kadhaa, hata kama wewe wafaa kufanya lile jambo. Yule aonesha ile isma yao na ile itratu ahlu baiti nini kwa wao, kwa nini wao wanatanguliwa kuwa viongozi? Hivi ndivyo walivyokuwa maimamu. Ikawa wamfanyia kila wanaomfanyia, kutaka kumpinga, kumdhulumu, kumfanyia yote katika kumfanyia, lakini bado alikuwa ana subra. Na watu wakimwendea wakimwambia, Imam, wewe mbingu ziko chini yako, zishike tu. Akasema haya nini nilofanywa mimi, babangu, babu yangu. Akarudi mpaka Karbala kwa Imam Hussein alayhi salam. Muuminin, nataka muelewe kitu kimoja. Madhila alipata Imam Jawad, alipata Ali al-Hadi, alipata Imam al-Askari mpaka kughibu, it's not a coincidence, si sadfa, ni mipango iliyopangwa na kina Abu Sufyan. Kwa hivyo kulikuwa kuna ndia mbili tu, ndia ya kina Abu Sufyan na ndia ya Ali Muhammad, hiyo peke yake. Na hii ilikuwa ya sawa na hii ilikuwa ni ya dhulma. Na usijitie dhiki wewe. Na mpaka leo ukiwa wewe ni mshia hujaielewa ndia ya Ali Muhammad, basi uko mahali pazuri, lakini hujapaonea raha yake. Kupaonea raha ni kufanya nini? Ni kuja kuwaelewa Ali Muhammad, na ukawa msiba wowote utakao kuupata baba kumbuka maimamu. Ukipokonywa kitu ukapigana nacho bado ukashindwa, kumbuka kwamba hakuna haki zaidi ya Mwenyezi katika ulimwengu kama ya Mwenyezi Mungu kumpa Muhammad Rasulullah na kuwapa hawa itra kwa sababu ya kuupenda ulimwengu. Maamun alipokuwa afanya mipango yake katika vitu alivyovifanya, ni very interestingly, aliuliza Imam Jawad, nyinyi hamkutetea fadhaki yenu? Akamwambia tulitetea. Hamkuwa na mashahidi? Akamwambia naam, tulikuwa nao. Nani shahidi yenu? Imam Ali. Kisha sema khalifa kwanza na pili, akasema haiwezekani. Akasema Imam Ali ni mume wake Fatma. Hamkutetea kupitia kwingine? Akasema tulimpeleka Hasan na Hussein mababu zetu. Akasema hao watoto wadogo sana. Kisha akasema tukapeleka mtu mwingine, jina limenitoka. Khalifa wa kwanza na pili wakajibu wakasema la, huyu ni mtumwa, mtumwa hawi shahidi. Tukawapa. Akasema hizo zote mimi, akaregesha. Maamun katika kitu alichokifanya ni kuregesha fadha kumpa Imam Jawad. Na kwetu sisi tunaona alikuwa ndoano ile, na akaanza kumsifu Imam Ali na akaanza kumponda Muawiya. Akatumia hizo katika mbinu na njama zake alikuwa akizifanya, akawa yampraise Imam Ali na kumfanya Imam Ali Ridha, akamfanya kuwa ni deputy wake, waliul ahad, ili maanake aone kwamba yeye hana vita na wale. Lakini yote ilikuwa ni mipango ya vipi watapata uimamu wapate kuingiza wao. Muuminin, maimamu wote waliuawa. Basi jamaa, hii ni sadfa, wote wakateswa.
Wengine wakasimamishwa, wakakatwa katwa zipande, wakasimamishwa chini, wakatupwa kwenye mwenda ya maji, wakatupwa. Uislamu, society ya Kiislamu kimwa habari, hakuna mambo kama haya, hakuna. Hawayaelezi vipi tutajitatua kwenye matatizo na vipi tutarudi katika kamba ile ambayo alituatia Mwenyezi Mungu, ikiwa hatuwezi kusoma katika mambo kama haya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada kuona kwamba sasa hawamwezi, katika wale washauri wa Mu'tasim wakamwambia, wewe wafanya makosa, huyu wapanda sasa amekuwa ana huku upande wa Baghdadi huku na ana wapi, ana na Madina, na watu wamsikiza, na huyu ni kijana, kwa sababu Imam Jawad alayhi salam alikufa akiwa na miaka 25, alikuwa imamu kwa miaka 17. Kwa hivyo wale youth wote walikuwa wakimpenda na akikaa nao. Kwa hivyo kukawa kuna revolution ambayo yaja ya youth kumsupport. Kama leo hata katika kura utasikia huyu ni kijana mwenzetu. Sasa ikaja ile revolution, thaura, wakawa sasa wameingia hofu, na baada ya kumpiga na kwamba haumii, ndio akamtumia Ummu Fadhil ambaye alikuwa ni mke wake, akamtilia sumu na ndio akapata shahada yake. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inshallah, kwa haya ambao tumeweza kuyazungumza, Sheikhuna yuko pale, fadhilatu Sheikh, kama pengine atataka kutia taaliki mmoja mawili, sitazungumza kwa amri yake, yeye atakuja kuongeza lao, aona haya yametosha, basi inshallah tumalize. Kama kuna tabaruku tupate. Na pia napenda tu kuchukua fursa hii mwanzo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, Ahlul Bait kwa kunipa taufiki ya kuweza kusema haya niliyoweza kuyasema. Pili, kutaka kumshukuru Ustadh Akbar shekhe wetu pia na Ustadh Athman Ausat kwa bidii yenu na kazi yenu mnayofanya, na hizi ndio silaha ambazo nataka mzifanye katika kuwainua Ahlul Bait. Bila kumsahau shekhe wetu anayetupa fursa kutusomesha. Kwa hivyo huku kote nikusomeshana, na pia chairman wa John Wayne na namba wake kuweza kuendeleza hivi, bila kuwasahau muasasa wa Ahlul Bait kuanzia Haji Qadhi, Haji Abu Faisal Ghadhanfar, Abdurrahman Ghadhanfar, kwa yote haya waliotufanyia. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ile man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna waweze kuipata. Leo wako mbali, lakini sisi na Haji Bahman mwenyewe ambao walikuja kutoka huku ani kwa sababu ya kutaka kujengea msikiti kama na maratibu wote. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.